Nyuki wanaotoa sumu ni nyuki kibarua. Nyuki kibarua, nyuki dume hatoi sumu, malikia hatoi sumu, wala hashughuliki na mambo ya kutoa sumu, ila yeye ana sumu kwa ajili ya kuwaua wenzake, malikia wenzake wakiwa ndani ya mzinga. Yeye ndo anatumia ile silaha ya mshale kuwaua wenzake. Kilo moja ya, yani ile vumbi, kikusanya vumbi ile ambao haka kakopo kamoja haka ambao nakaona nakauza shilingi 150,000. Haka nilio katoa nimeka process moja kwa moja. Hii vumbi ukiichukua sumu ya nyuki hii ni gramu kama 2, lakini nimeiongezea thamani. Sawa, nimeivuna ile sumu ya nyuki na kuichakata. Nimeichakataje? Nikiweka kwenye friji, kuna namna, siku ya kwanza mpaka ya saba itatoa maji maji ndani. Kama haijatoa maji, utaendelea kuitunza ili iwe gramu, maana zingine hazitoi nini maji. Watu walikuwa nasikia kuna kitu kinaitwa mercury, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hiyo mercury si ni maji, lakini mercury nyingine inavunwa kama kaudongo. Sasa ikiwa maji sasa ina kazi zake. Hii kama kuna mtu anasumbuliwa na jicho hata hapa sasa hivi nikimwekea, sawa, ataanza kuwashwa, lakini baada ya muda ile jicho kuona mawingu mawingu itaachia. Kwa hiyo imeingia kwamba ni dawa moja kwa moja. Ikivunwa tumeshajua bei, bado hatujajua kanaenda kutengenezewa nini. Kuna mtu amewahi kuchoma sindano ya TT, tetanus. Si ndio hivyo eh? Ni hiyo imeprosesiwa na nini? Na bee venom ambayo ni sumu ya nyuki. Tena ni asilimia nyingi sana. Tetanus. Sindano za ganzi. Hii sumu ya nyuki inatumika. Tumepata jeraha, anachomwa, anashonwa, haoni maumivu. Hata wewe uking'atwa na nyuki wengi utahisi kama ganzi. Lakini kuna mtu anataka kufanyia operation kupunguziwa mawasiliano. Inaitwaje ile sindano? Nusu kaputi. Tuko pamoja ndugu zangu. Sumu ya nyuki inatumika kutengenezea, lakini hii ndio inatengenezwa zile dawa za kukinga ya saratani ya matiti na shingo ya kizazi, si ndio hivyo eh? Ndio bee venom, sumu ya nyuki ndio inao process vidonge au dawa za kinga ya saratani ya matiti na shingo ya kizazi, ambao sasa hivi Tanzania yetu na watu wengi wameshavamiwa na hilo janga. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanahitaji sana kuchomwa nyuki baada ya kupata hii somo na wanaona kuna matokeo mazuri. Pia ni tiba. Nyuki hii, sumu ya nyuki alivyokuwa naelezea mzee wangu ni tiba. Mimi hapa nina kliniki ya chanjo kwa kutumia sumu ya nyuki. Kwa hiyo na kuchoma idadi ya nyuki fulani kwenye mwili, kwa sababu najua nyuki mmoja na kiasi gani cha sumu, na nyuki mmoja utamnunua shilingi 1,000. Kwa hiyo nikikuchoma nyuki mmoja unanipa 1,000. Nyuki watatu ni 3,000. Kwenye mzinga kuna nyuki 6,000 mpaka 8,000, si ndio hivyo bwana? Lakini ukichukua nyuki 2,000 ukawatumia therapy kuwachoma watu, umepata shilingi ngapi? Piga 1,000 mara 2,000, una hela. Tumeongeza thamani, hatujaongeza? Tumeongeza nini? Thamani, si ndio? Awi? Tuko pamoja ndugu zangu. Lakini unaumwa malaria, umechoka, choma nyuki kadhaa kwenye mshipa maalum, sio ili mradi tu. Mwili wote unaweza kuchoma kwenye mashavu kaumuka. Hamna faida yoyote. Lazima ulenge sehemu gani ya kuchoma nyuki. Awi? Kwa hiyo tumeshaongeza nini? Thamani ya sumu ya nyuki kwenye mwili wa binadamu kwa uchache, na yapo mengi lukuki, tutaendelea kujifunza. Tuko pamoja ndugu zangu. Kuna haya maziwa ya nyuki. Jamani, aliyesema maziwa ya nyuki ni nani huyu? Nyuki ananyonyesha au nyuki anakamuliwa? Okay. Maziwa ya nyuki sio yale ya, tuondoe zana za kwenda kukamua kama ng'ombe. Ni chakula cha kiongozi mkubwa wa mzinga ambaye anaitwa nani? Malikia. Kwa hiyo hii inaitwa ni nini? Royal Jelly au maziwa ya nani? Ya malikia. Kwa nini inaitwa maziwa ya malikia? Yenyewe kwanza yana rangi kama maziwa meupe, rangi ya maziwa hivyo hivyo. Lakini inakaa wapi? Kwenye hili sega, pembeni ya sega, kwa wale ambao wanarina mizinga, waga kinakaa kitu kama hichi kizibo cha kalamu kidogo pembeni ya sega. Sasa wote kuna watu wamewahi kuona hicho eh? Kama mmewahi kuona hicho, ndani yake sasa ndicho inayozalishwa nini? Ile royal jelly au maziwa ya nyuki. Maziwa ya nyuki yanatoka kwa nyuki kibarua, anachukua hii bee pollen, anachukua ile chamvua, nyuki kibarua na anainyonya, anaichakata kwenye matenzi yake kama alivyoichakata asali, ndio inapatikana ile royal jelly. Anaenda huyo nyuki kibarua kutemea kwenye ile seli ya malikia, kale kanani kaliyojengwa kale kaseli, anatemea pale na kaa nusu. Wakati malikia anatengenezwa, wote tunaamini malikia anatengenezwa waga atotolewi kama nyuki wengine.
Kwa hiyo anachukuliwa yule mdudu kwenye sega, katika ukuaji wa wadudu stage ya lava, anachomolewa pale kwenye ile seli ya sega, analetwa kwenye seli ya malikia, anadumbukizwa. Yule mdudu anaendelea kula nini? Ile royal jelly. Akishakula hiyo, ovari zake zinafanyaje? Zinapevuka, anakuwa ni kiongozi mwenye uwezo mkubwa, mwenye maarifa kuliko nyuki wote. Sasa kwa sababu binadamu sisi tuna mahusiano na nyuki moja kwa moja. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni kile kitu cha ukaribu, si ndio hivyo eh? Lakini ule ukaribu, kama ni kula, tunakula vitu vinavyofanana. Kama ni matatizo, tunaweza tukapata matatizo yanayofanana, si ndio hivyo eh? Kama ni raha, raha inayofanana, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo ile royal jelly na sisi binadamu tunatakiwa tuitumie kama anavyotumia nani? Malikia. Wakati wa kuivuna kwenye mzinga wake kuna malikia huyu mmoja. Ili uweze kupata royal jelly nyingi au maziwa mengi, unaenda kumhamisha yule malikia pale ndani ya mzinga. Kutakuwa hakuna makiongozi. Nyuki kibarua wataamrishana, hatuna kiongozi, tutengeneze kiongozi. Na wakati unamhamisha ukuu, uhakikishe kuna matoto yapo. Kwa hiyo wao baada ya kukaa siku 7 hawana kiongozi, watajenga ile seli nyuki kibarua, watamchukua yule mdudu wa nyuki stage ya lava, watamdumbukiza kwenye ile royal jelly walioitemea, wataziba, watajenga zile seli 21. Wakishajenga zile seli nyingi, kwa maana kutakuwa kuna malikia wengi wanaotengenezwa, ila yule wa kwanza akitotolewa tu atakuja kuwaua wenzake ili yeye atawale. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo ili wewe usiingize katika ugomvi mwingine, utakaa siku 7 zingine baada ya kumhamisha, siku 14 unaenda kukagua ule mzinga, maana mzinga ambao unatakiwa kuvunwa royal jelly ule ambao unawezekana kukagulika vizuri. Kwa hiyo hii ambayo unaweza ka just masega haya ukapunguza na malikia huyo hapo kamkechi kampeleka kwingine, lakini baada ya hapo ndo nakuja kukagua seli ziko wapi, si ndio hivyo eh? Lakini uhakikishe matoto bado lava ipo, au unaenda kuchomvya ile royal jelly au maziwa yaliyoko ndani ya hiyo seli. Kwa hiyo ukifanikiwa kuyachomvya, basi utaweka kwenye chombo, unaweka kwenye friji pia. Tumeshapata namna ya kuvuna nini, namna ya kuongeza thamani ya nini, mazao ya nyuki, si ndio hivyo eh? Lakini tuko kwenye nini, maziwa ya nyuki. Maziwa ya nyuki kazi yake ni nini? Hii inatengenezwa vidonge lishe na kwa watu viongozi, chakula cha viongozi wakubwa. Ukiona kiongozi lazima alindwe kwenye ulaji, anakula vitu adimu ili aweze kuongoza watu wake vizuri, si ndio hivyo eh? Lakini mbali na hapo, watu wanaopoteza kumbukumbu au watu wenye upungufu wa kubeba ujauzito, si ndio hivyo eh? Hii wakitumia hii ovari zao zinakaa vizuri. Tuko pamoja eh? Wakitumia hii mfumo wao unakaa vizuri na wanabeba ujauzito vizuri, kwa sababu mfumo wa uzazi utakuwa umeshatengenezwa vizuri. Mbali na pale, inaongeza thamani kwenye mwili ili vitu visipungue thamani. Wale ambao wanatumia chakula adimu au kinachodhoofisha mwili, unaona wamezeeka mapema. Wakiwa wanakula chakula cha kujenga mwili, wanaonekana kama miaka imeenda, lakini bado wako vizuri. Kwa hiyo maziwa ya nyuki kilo 1 na uzoje mzee wangu? Hii ni milioni 15. Milioni 15 ya maziwa ya malikia. Kwanza ukisema unayo mpaka unaanza kufikiriwa fikiriwa. Yaani kwanza unavutwa vutwa pembeni. Haina tofauti na madini. Haya ni madini. Hauuzi kama zao, unauza kama madini tofauti. Pia inatumika kutengenezewa, tuseme kwa ujumla wake, madawa, chakula na madawa. Somo linalofuata linaitwa tuongezee thamani kwenye ufugaji wa nyuki, kwenye zao la nyuki linaloitwa chamvua ya nyuki. Chamvua ni nini? Ni mbegu za kiume za maua ya mimea mbalimbali kule, ambao ndo nyuki anatafuta kama mahitaji yake kuleta ndani ya mzinga kama chanzo cha protini kwa matoto ya nyuki na kutengeneza maziwa ya nani? Ya malikia. Nyuki waga anabeba kule, anaweka kwenye miguu, anabeba ile ambayo anakuja kutengenezea asali, anaweka kwenye mdomo ile mbochi. Mbochi ni majimaji matamu yaliyoko kwenye maua, si ndio hivyo eh? Ambao nyuki analeta kama malighafi ya kutengenezea nini? Asali ile mbochi. Lakini inatengenezewa chamvua, ule mkate wa nyuki ndani ya mzinga, mkate wa watoto wa nini? Wa nyuki. Awi? Ili wewe uile sasa, unakuja hapa kwenye supu ya nini? Wazee walikuwa wanakula bila wao kujua, ila walikuwa wanakula hii bee pollen, ile vumbi la nini? La nyuki.
Kwa hiyo anamtafuna yule nyuki pamoja na poleni yake, anapata virutubisho, lakini inatengeneza mfumo wa uzazi vizuri, ile mzee aimarike vizuri, sawa eh? Kwa hiyo hii inaimarisha mfumo wa uzazi pia. Hii poleni kwa wanaume na wanawake inafanya kazi vizuri, inatumika kutengenezea vidonge lishe, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo tuko kwenye mazao mawili, supu na chamvua, ambao viko karibu sana, ila hii utameza na ile majimaji ya matoto. Wa viongozi wetu wakubwa wa ufugaji wa nyuki wameipiga hili zao marufuku sana, lakini watu wanalipenda kwa sababu unaua nyuki wengi kutengeneza supu, si ndio hivyo eh? Unaua nyuki wengi kutengeneza nini? Supu ya nyuki. Lakini kwenye chamvua bei yake hii, bei yake kilo moja inauzwa 300,000. Hii ina process vidonge lishe alimaarufu IRV asilimia 87.6, na zimeandikwa kabisa bee pollen minus hiyo asilimia 87 point ngapi? Process yake kupata kidonge lishe. Kwa mtu mwenye upungufu wa kinga anatumia hii, anazalisha kinga kwa wingi, anadunga nyuki, anaua bakteria. Kwa hiyo kama kuna changamoto kwenye mwili, anachoma nyuki, anaua virus, bakteria wengine, lakini anapandisha kinga kwa kutumia chamvua. Kwa hiyo kwenye nyuki huko salama, si ndio hivyo eh? Ukila chamvua umekula mlo kamili. Kilimo cha kisasa kinategemea viuatilifu na vitu vingine vingi sana, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo vyakula vile mazao yale hayajarutubishwa, ila kwenye nyuki atatafuta mahitaji yote kwenye maua, unakula mlo kamili ambao unakujenga vizuri kwenye mwili wako. Ukila robo kilo sasa na madini yake, sasa na mtu anayekula nyama kila siku mwaka mzima, inakuwa na uwezo wa kurudisha kumbukumbu kwa haraka, mfumo wa uzazi unakaa vizuri, watoto wadogo wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri mashuleni, sawa, kwa majinias vizuri mashuleni kule. Mtoto anamhoji mwalimu apepesi macho. Kuna mtu anajua namna ya kuvuna. Namna ya kuvuna haitakiwi ukavune ndani ya mzinga, unavuna wakati imetoka nje kabla haijaingizwa ndani. Pale kwenye mzinga wako utafunga ule mtego wa kuvunia pollen, na nyuki wakiwa wanakuja, wakifika kwenye ule mtego wataingia bila wao kujua ile njia ni saizi ya kichwa, wataingia, mwili utavutika, lakini mzigo ambao uko kwenye miguu unaparuliwa. Huu ndio mtego tulivyosema kwamba nyuki wanafanyaje? Wanaingia na kutoka. Vuta taratibu, shika hivi, shika hivi eh. Haya, twende. Umeshapata nini? Hiyo chamvua yenyewe. Twendeni kule na hiyo chamvua.
Hebu
Mani ngoja basi.
Yesu wangu.
Tutapewa wote jamani.
Zao la nane. Zao la nane linaitwa hewa ya nyuki. Nyuki ana hewa alafu na ni zao. Linapatikanaje na linauzwa wapi? Hewa tunavyozungumzia ni hewa ya namna gani? Ni ile hewa iliyoko ndani ya mzinga wenye nyuki. Hilo ni zao kwa sababu lina faida kwetu sisi. Faida ya nyuki ni faida yetu sisi. Tuko pamoja? Nyuki kwenye huu mzinga kuna ulinzi wa aina tatu. Ulinzi wa kwanza ni ile gundi inayozibwa kwenye mlango wa kuingilia nyuki, si ndio hivyo eh? Ulinzi namba moja. Kinacholindwa ni nini? Nyuki wenyewe na mazao yake. Ulinzi wa pili ni ile hewa iliyoko ndani ya mzinga wenye nyuki, kwa maana yule bakteria msumbufu au virus msumbufu akafanikiwa kuingia ndani ya mzinga, watakutana na hewa ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo wakishaingia ndani ya mzinga watakufa. Wakifa, kama ni mkubwa atazikwa ndani ya mzinga, atasiribwa na ile gundi. Kwa wale wanaolirina wanakutaga wadudu wengi wamesiribwa na nini? Na gundi au hii. Kwa hiyo ile kusiribwa kwake wasitoe ile harufu, ibadilishe ile harufu iliyoko ndani ya mzinga wenye nyuki. Tuko vizuri? Kwa hiyo kule ndani ya mzinga kwenye wa nyuki kuna usalama wa hali ya juu. Kwetu sisi tunaipataje? Wao ndo naivuna moja kwa moja kuitumia, kukupa wewe faida mwenye changamoto ya sukari, kwa maana ile hewa. Kwa hiyo na ili asali iwe na utungamo ni lazima ipepewe, kisha pepewe na kuwa na uzito. Lakini la pili, sifa ya asali iwe na balance ya sukari. Kwa hiyo ile hewa ina balance ya sukari kwenye asali, ambayo sifa hiyo hiyo kwa mwalimu wenu kama ana changamoto ya sukari mwilini, akiivuta ana balance nini? Sukari kwenye mwili wake, atatoka vimajasho fulani, mfumo wa mwili utaondoka na ile hali ya changamoto ya sukari. Awi ukivuta ile hewa ya nyuki inaenda kubalance mfumo wa sukari mwilini, mpaka madaktari watakuwa nakuuliza unatumia dawa gani? Mwambie nini? Hewa ya nyuki.
Ndo zao ambao mimi ndo nalitangaza sana huku, bado halijaanzishwa, sio Singida, pengine Tanzania.